Nimeokoka.
Yeah.
Ule Mungu naongeaga kuhusu ni Mungu mwaminifu. Kuna watu wameokoka lakini wako na miungu. Mimi natumikia Mungu aishie. Na maandiko inasema kitabu katika Samueli, kitabu cha Samueli ya kwamba Mungu kuna watu wake anajichagulianga. Sio sababu anastahili sana. Mimi ninajua nimechaguliwa na Mungu. Na yeye Daudi akasema kutoka awe mdogo mpaka mahali alifika hakuona mcha Mungu ameachiliwa na Mungu wake.
Ni kweli.
Kwa hivyo ninamaanisha katika hii mambo yote nimetegemea Mungu peke yake. Hiyo ni mambo nimelala nikifikiria usiku wote. Polisi hakuna mahali wataleta solution. Si mtoto. Kaburi yenyewe iko wapi?
Mi sijui ilikuwa kaburi gani. Sijui kama ilikuwa nga yako ama ni yake ama ni yangu, sijui.
Hiyo mambo mlikuwa mnaongelea wapi?
Tulikuwa tunaongelea kwangu, alikuwa amekuja kwangu.
Na nani?
Sina bwana yako.
Yeye alikuwa amekuja peke yake.
Eh.
Inaweza aje kuwa kaburi ya mamu na hajakufa?
Sijui. Ndio maana nilikataa juu sijui kama ni yangu ama ni yake ama ni ya nani.
Na dokumenti zenyewe hukuangalia.
Mimi nikasema sitachukua. Hata sikuangalia ni kala gani, lakini alikuwa amebeba na kwa bahasha. Na kama hakuongea mambo ya kaburi ningechukua. Lakini sasa juu aliongea mambo ya kaburi nikasema hapana. Atembea akiendanga nazo.
We.
So ulize baba yenu. Yeye ndiye anajua kwenye document ziko. Mimi nisiulizwe.
Koikara narogi matha.
Mimi nisiulizwe mambo ya document.
Nakwambia Samaritan, umetoboa siri nyingi sana kupitia ile maswali ya kwanza. Kupitia wakati ulichukua simu ya mzee. Hiyo ndio imeleta hii mambo yote.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Naona waikara.
Ni ngari gwambĩte kwaga.
Gĩtũrĩ haha tũgwetereire. Thoko ĩhana atĩa ũmũthĩ?
Thoko ti njũru ũguo. Hata kama nyanya ziko na bei nzuri vile. Lakini crate ni 5,000.
Kreti moja. Umeniambia mzee alitoa ngapi?
Gunia tatu.
Gunia tatu.
Gunia tatu akagawanyisha kwa crate zikatoka sita.
Kiwa 5,000 na hakuna pesa amenipea.
Sio unajua bwanako wenye anakuanga.
Ngai.
Nafaa kumuuliza pesa alipeleka wapi.
Na mboga.
Mboga ziko tu. Hazijafika kuplakiwa.
Lakini kumeenda tu vizuri. Lakini huko chini kumelimwa. Kuna mahali
Side moja imelimwa, hiyo ingine bado. Maybe itaendelea kulimwa kesho ama kesho kutwa. Kulingana na venye namuona.
Kwani nyanya kreti moja ni pesa ngapi?
5,000.
5000? Kwa hivyo ni kumaanisha ni expensive. Na wakati watu wananunua kama venye tunanunuanga za shilingi 10 ni nini? Kreti moja inarudishanga kweli?
Vizuri sana.
Hiyo kreti moja hivyo? Kwani iko na piece
Inarudisha juu nyanya moja unauzia maybe 10. Sitarudisha.
10 bob.
Na hiyo kreti imebeba nyanya mingi sana.
Zimefika 1000 pieces.
And more.
Alafu unajua zinachaguliwangwa, kuna pieces ndogo, kuna medium, kuna kubwa na zinauzwa pieces na nini na pesa yake.
Lakini Mama Mburu, mi nimeshangaa kwa nini hujakuja kuniona kwa hospitali?
Hata sijui kama ulikuwa hospitali.
Hujui.
Sijui.
Mama Mburu, mko uhusiano wako na mam ni gani?
Huyu ni sister in law. Ni bibi ya brother yangu.
Sister in law. Oh. Wewe na mama na baba Karon ni sister na brother.
Ni sister na brother, eh.
Oh.
Huyu ndiye anaitwa Shiru.
Oh, huyu ndio Shiro. Mama Mburu.
Jina yake ni Shiru.
Okay. Kwani mnaishi aje hujasikia mama alikuwa mgonjwa?
Mi sikujua.
Karo hujaambia madhe ya your aunt?
Tuongeangi sana na auntie.
Sasa ukiwa na shida unajua mtu anakimbilianga familia yake yenye iko karibu.
Mi hawakuniambia.
Kama sisi kama watu wa nje tunajua.
Mi hawakuniambia.
Na tumekaa tukikugojea. Hawa ndio watu wa insurance walikuwa wanataka kupata information kutoka kwako. Ndio unajua sijailipwa pesa yangu juu hawajapata ushahidi wa kutosha. Sasa ndio umeona nimekuambia uache shughuli mingi, at least ukuje.
Na watakulipa?
Eh, pesa lazima itatoka.
Unajua tuwezi lipa pesa kama tujajua, tujapata enough evidence. Juu kama saizi watu ambao walihusika na hiyo gari, mambo ya hiyo accident, kumekuwa na a lot of upingamizi mingi sana. And for you to pay a car, ndio ulipe hiyo gari lazima ukuwe kuna evidences ambazo zimeweza kuokotwa. And that's why umeona tumekuja na cameras, we record so that we may present it to the responsible people. Then we know how much that car is worth. Unajua insurance lazima ifuate protocol ambayo inahusika. That's why tulisema tumeongea na mam na kakutaja na tukataka kujua hiyo accident ambayo ilifanyika 2021. Wewe ulikuwa kwa gari ambayo ilikuwa ili have accident ama ulikuwa kwa gari gani? Because inasemekana kwamba you are among the people ambao walikuwa kwenye hiyo gari.
Nilikuwa mmoja wao, lakini sikuwa kwa hiyo gari. Mimi nilikuwa kwa gari ingine yenye ilikuwa imebeba sister in law, ilikuwa imebeba yeye, dada yake na makazini wake. Wawili wakakufa, sister yake na kazini yake mmoja. Hao wengine wakakatakata miguu, hata wanaendanga na wheelchair.
So you were there na ukajionea.
I was there.
Na umesema nani alikufa wako?
Sister yake na kazini yake.
Sister yake na kazini yake. Ni kweli mama?
Ni kweli.
Na ni nini ilicause hiyo accident?
Tulikuwa tunatoka mazishi Murang'a, saa tukirudi kufika Kenya tu pale Montezuma, gari kakata brake, ika cause accident.
Tumekuwa tukifuatilia na tukaona ya kwamba ni kama hii accident ilicausiwa na mtu. Could you be aware of mtu mwenye alicause hiyo accident? Do you have information about that? Juu tumesikia kwamba hawa watu ambao wanafaa huyu driver ni kama alikuwa amehusika na watu wengine. Nyie mliweza kugundua kile ambacho kiliweza nani aliweza kutumika kuweza kuhusisha hiyo ajali iweze kufanyika?
Siwezi sema sana, lakini kutoka hiyo wakati huwa tunafuatilia na hadi wa leo hatujawahi jua nani ama ni aje kuliendanga, lakini huwa tunashinda kufuatilia.
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Wambũrũ, tũtige ndeto nyingĩ. Aya nĩ andũ a media na kuna mambo imetoka na Caro,
Mambo gani?
Ndio nataka arudie venye amesema. Hebu Caro, rudie venye umeniambia kuhusu anti yako.
Mambo auntie.
Poa sana.
Hope Mose akina Mose wako poa.
Nako poa kabisa.
Au kukuja na wao?
Hapana, juu nilikuwa kwa shamba, nilikuwa nimewacha home.
Hiyo ni poa.
Lakini wazima.
Huku home kwetu kumekuwa na mambo mengi sana.
Mambo gani?
Kama hukujua mama hata alikuwa hosi, ni mengi sana haujui, lakini utaijua nyuma nyuma. Kitu ya muhimu hapa yenye tunaongelelea ni kitu hata we mwenyewe unajua.
Ni kitu gani?
Kitu unajua.
Gani?
Kitu uko nayo.
Nini?
Kitu.
Nini? Kitu kama gani hivi?
Caro, tujakuja hapa kuongelea mambo ya kitu.
Si wache nimuelezee.
Kitu gani hiyo?
Mambo ya kitu tu tunaongea kitu yenye imetuleta hapa, tumalizana na hii maneno yote.
Vitu niko na mingi sana. Niko na vitu mingi sana lakini zangu. Ni nini unaongea kuhusu nini?
Tunaongelelea kuhusu document zenye Baba Florence alikuletea. Baba Florence baba yangu.
Mimi?
Yes.
Akaniletea document kama gani? Juu document ni mingi.
Mama Mburu.
Ehe.
Wewe na Baba Florence, Baba Caro, uhusiano wako na hao ni gani?
Yeye ni my brother. Babake ni my brother.
Na hiyo mambo ya documents yenye inatajwa.
Mimi sitaki muanze kuulizana hapa documents ni gani. Umeona ile kamera yenye tumeweka pale?
Naiona.
We are recording every detail that comes from you. Na mimi nakwambia ukweli. Huyu mama amekuwa mgonjwa. Na amekuwa mgonjwa kweli, hata ukiangalia amekuwa mgonjwa. Na I'm very sure that you know what has been going on.
No.
Wewe unajua amekuwa akipatiwa capsules excess.
Sijui hiyo mimi. Hata mambo ya hiyo document ananiambia mimi sijui. Siyajui hata sijui.
Nataka document zangu.
Nitoe wapi na sina? Mimi sina document. Mimi zenye najua ni zenye zilikuwa zimekuja na brother yangu. Akaniambia aje, atanigawia portion nijue venye nitachukua hizo ma document nichimbie kwa kaburi. Na juu sikuwa najua ni kaburi ya nani nachimbia, mimi nilimwambia siwezi hiyo mambo. Hivyo document zako kama unataka ziko na bwana yako, mimi nisiulizwe mambo ya document, mimi sijui.
Sikuchimba kwa kaburi.
Na sikuwa najua kaburi ni ya nani.
Na sasa
hizo document huku angalia ni za nani?
Hata sikujua ni gani. Lakini alikuwa ananiambia ni document na atanigawia portion.
Zilikuwa ndani ya nini? Ya shamba.
Sijui kama ni shamba ama ni plot, sijui mimi.
Did you just mention kaburi?
Kwani unaweza pewa maneno kama mtoto na wewe ni mtu mzima.
Sikuwa najua juu venye aliniambia.
Unagawiwa portion, hujui ni portion ya shamba, hujui ni portion ya nini. Document umepewa, hujui ni za nani, hujasoma ni za nani.
Mimi hata sikusoma.
Aje.
Venye nilikataa juu ya nini? Juu aliniambia anataka nichimbie kaburi. Na juu sijui kaburi ni ya nani nachimba, hata sikutaka kujua document za aina gani. Yeye alirudi na document zake akasonga akisonganga. Kwa hivyo kama mnataka, mimi
Sio uko nazo.
Kuchimba kwa kaburi.
sina. Kama mnataka document ulizeni baba yenu. Mimi sina. Na sijui document zilikuwa za nini.
So you knew about the documents?
Niliziona lakini sikuwa najua ni za nini. Na alirudi nazo.
Brother yako alikuletea documents akakwambia?
Akaniambia nimwekee na nichimbe kwa kaburi. Nikamwambia mimi juu sijui kaburi ni ya nani, sitachimba. Akarudi na document zake. So sikujua kama ni title ama ni nani, ni nini.
Mlikuwa kwa kaburi yenyewe? Mlikuwa kwa kaburi yenyewe ama mlikuwa mnaongelelea wapi?
Kaburi. Alikuwa ameniambia nichimbe kwa kaburi.
Mlikuwa kwa kaburi?
Sasa uchimbe Uzike ama
Yenye sijui ni ya nani.
Wapi?
zifanye aje?
Yenye sijui ni ya nani kaburi.
Wapi huko?
Zizikwe zipotelele ama?
Maybe zipotelea ama sijui. Sijui alikuwa anamaanisha aje, lakini nilimwambia mimi siwezi chimba kaburi juu sijui kaburi ni ya nani. Naweza chimba nijichimbie ama nichimbie mwingine. So kama mnataka document ulizeni baba yenu. Ndiye anakona hiyo full information about the documents. Lakini mimi sina hata moja.
Mama Mburu, wewe ni mtu mzima
kabisa tena.
Na sijui kama unaweza furahia ukitendewa mambo kama yenye nimetendewa. Si hata wewe umeoleka?
Kabisa.
Umeoleka? Usitendee mwenzako kitu ambayo huwezi penda kutendewa.
Sasa nimetenda nini? Na kuna kitu ambacho nimefanya mimi.
Mimi ninaona hapo kuna ukora kwa sababu wewe si mtoto.
Ukora gani? Ukora gani?
Si mtoto. Kaburi yenyewe iko wapi?
Mimi sijui ilikuwa kaburi gani. Sijui kama ilikuwa nga yako ama ni yake ama ni yangu.
Hiyo mambo mlikuwa mnaongelelea wapi?
Sijui. Tulikuwa tunaongelea kwangu, alikuwa amekuja kwangu.
Na nani?
Sina bwana yako.
Yeye alikuwa amekuja peke yake.
Inaweza aje kuwa kaburi ya mamu na hajakufa?
Sijui. Ndio maana nilikataa juu sijui kama ni yangu ama ni yake ama ni nani.
Na document zenyewe hukuangalia.
Mimi nikasema sitachukua. Hata sikuangalia ni kala gani, lakini alikuwa amebeba na kwa bahasha. Na kama hakuongea mambo ya kaburi ningechukua. Lakini sasa juu aliongea mambo ya kaburi nikasema hapana. Atembea akiendanga nazo.
We.
So ulize baba yenu. Yeye ndiye anajua kwenye document ziko. Mimi
Kuikara anarogi mother.
Mimi nisiulizwe mambo ya document.
Nakwambia Samaritan, umetoboa siri nyingi sana kupitia ile maswali ya kwanza. Kupitia wakati ulichukua simu ya mzee. Hiyo ndio imeleta hii mambo yote. Na ninashukuru Mungu sana sababu yako. Juu mtu kama huyu nikimuona kwangu naona ni kama sister in law. Hata kama ni mambo mingi wanafichanga chini chini, ninajuanga tu juu ya Mungu. Umekuwa mkinipitisha mambo gumu sana.
Mambo gani?
Mambo gumu.
Gani? Gani?
Brother yako anaweza kuja aje na makaratasi na wewe si bwana yako?
Si alikuwa ananiletea kama sister yake.
Mnaongelelea nini na makaratasi yenye si yako?
Alikuwa ananiletea kama sister yake. Swali?
Kama sister yake, ufanye nayo nini na huyo?
Nikae nayo, lakini venye aliingiza mambo ya makaburi nikamwambia hapana.
Na kama ni sister yake, si ulijua ni za nani? Wewe ni sister yake, ni ukweli.
Mimi Najua document.
Alikupea tu ukashika na hukusoma hata hukujua ni za nani.
Najua document, Najua document ni zake. So sijui unaniuliza maswali gani wewe.
Zilikuwa zimeandikwa nani?
Sikuona zilikuwa zimeandikwa nani, lakini najua hii ni document kutoka kwa hii boma ni yake, kwani si yako. Hii ni document ni yake. So kuniuliza hiyo maswali unaniuliza, sijui unaniuliza nini wewe.
Mama Mboro, unakuanga na shida na huyu mama?
Sikuangi shida na yeye, lakini anibebanga ujinga sana ukimwangalia tu hivi.
Sasa amekubeba ujinga na nini?
Ananiuliza mambo ya document, namwambia ni bwana yake ako nayo.
Why didn't you tell her that kuna mtu alikuwa na documents zenye fulani zilikuwa zinafaa kuchimbiwa na ni brother yako? Does it mean that wewe na brother yako mko na mambo yenye mmekuwa?
Mi sikuona document ni gani, lakini alikuwa na document na bahasha. Alikuwa nazo na bahasha, lakini sikujua ni gani. Sikujua. Juu wakati aliingiza mambo ya makaburi nimwambia hapana. Lakini kama hakuingiza ya makaburi ningesoma.
Who did you tell about that issue?
Sikuambia mtu. Ninyamaza tu.
Hey.
Nilikuwa niambie nani sasa?
Madhani wako.
Nilikuwa deragao.
Point of correction, auntie. Umesema ati documents za mama ni za baba, si za
Maũndũ mangĩ
Ni za my brother.
Mama alituambia ati aliolewa huku
Aje.
Ndaumanire nao na kũnjeha
kanyumba kenye alipata kalikuwa kama to na saa hii unaona venye amefanya.
Lakini boma hii ni ya nani ukiangalia hivi? Si ni ya brother yangu?
Hii boma Si ya brother yako, si ya baba.
Ni ya my brother. Yeye tu ni kushikilia tu.
Ni ya brother yako.
Yeye ni kushikilia.
Huku ni kwa mama. Hivyo ndivyo tu utaenda ukiongeanga huko nje, lakini kila mtu anajua hii ni mali ya mama.
Unaona watu wenye wanajiko kujikura, wanajikura na mambo yao. Saa hii nimemuuliza mambo ya nyanya ukiwa hapo Samaritan. Eh? Akaniambia kireti ni 5,000. Nikamuuliza kama zimeuzwa, akaniambia zilikuja kireti ngapi?
Sita.
Sita. Ni ukweli?
Eh.
Nikakwambia na sijapata pesa yoyote. Umeniambia aje?
Si kama ziko na bwana yako, si hata uko na pesa.
Si wewe unajua bwana yako. Umesikia venye amesema? Si unajua bwana yako. Kumaanisha hana mipango anakuaga nayo.
Sasa nitapangia mama yenyewe aje?
Hiyo pesa akishika ameuza nyanya na inaweza kuwa hakuna hata dururu.
Nitapanga aje?
Juu ni pombe. Sasa anajua brother yake na amenielezea ukisikia. Si unajua bwana yako? Anajua bwana brother yake ni pombe, hakuna kitu kingine anafikirianga.
Kwani atapeleka pesa wapi? Kwani pesa alipeleka wapi isipokuwa ni wewe ulikula pesa?
Na unaona?
Si alikuletea pesa?
Eh?
Si alikuletea pesa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.